Wimbo ulioimba alafu ndipo mkaimba nilikuwepo. Kuna moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Imba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu tulia, tulia. Tena moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Imba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu tulia, tulia. Tena moyo wangu tulia, tulia kwa neno lake. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Malaki 4. Moyo wangu haleluya, imba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Imba moyo wangu tulia, tulia kwa ufunuo. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Imba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu haleluya, tena moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu haleluya, tena moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa neno lake. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Imba moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana Yesu. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Haleluya. Amen, amen, amen. Oh, najisikia kuwa Mpentekoste kidogo. Najisikia kutenda kidini. Naposikia moyo wangu utulie kwenye hilo neno. Moyo wangu utulie kwenye ahadi ya saa. Moyo wangu utulie Ufunuo 10:7. Utulie kwenye Malaki 4. Moyo wangu utulie kwa Bwana. Hapo ulipo kulipo na pumziko. Ije zoruba, vije vita, moyo wangu tulia kwa Bwana. Tulia kwa Malaki 4. Moyo wangu tulia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Najisikia vizuri. Mungu ambariki sana ndugu yangu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Umenibariki kiukweli. Jina libarikiwe. Mpaka nikasema niende nikaimbe na hawa ndugu wimbo. Bwana abariki sana. Amen. Amenikumbusha mbali, pia ni wimbo wa Kipentekoste halisi. Haleluya. Naamini nyinyi ni Wapentekoste bila wakati. Oh, unajua kuna nyimbo zinaimbwa unajisikia kutenda tofauti kidogo. Haleluya. Bwana awabariki sana. Amen. Zije zoruba, moyo wangu tulia. Yaje mauti, moyo wangu tulia. Yaje magonjwa, moyo wangu tulia. Zije vita, moyo wangu tulia. Tulia kwa Bwana. Tulia kwa Bwana. Kuna unyakuo mahali hapo. Kuna baraka za mbinguni. Kuna baraka za kubadilishwa. Moyo wangu tulia kwa Bwana. Inatosha, inatosha. Tulia kwa Bwana moyo wangu. Hilo linatosha kuambia moyo wangu asubuhi na jioni. Moyo wangu tulia kwenye neno. Kuna ahadi ya kubadilishwa. Usiogope zoruba. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Mnampenda Kristo? Amen. Mnaweza kuketi kwa muda kidogo. Bwana awabariki sana.
Sana. Tutasoma Yohana Mtakatifu, tutasoma andiko moja tu. Oh, Mungu awabariki sana. Nimekuwa na wakati mgumu, nilisema hapa nadhani siku Jumatano, lakini namshukuru Bwana Yesu Kristo. Niliponywa jana, ibada ya jioni niliponywa na ni mzima kabisa wa afya. Na mimi namtangazia shetani kuwa ameshindwa vibaya sana. Bwana awabariki sana. Nilikuwa kiukweli sikuwa vizuri, nilikuwa niko na wakati mgumu tangu niliporudi kutoka Iringa. Nilikuwa mwili wangu ulikuwa unaniuma kweli kweli, nikawa sielewi kwamba ni kwa sababu ya safari au ni nini. Kwa hiyo nikawa tu niko kwenye hali ya matabiko namna hiyo, na pia nikajaribu kulihusisha na kwamba kwa sababu hali ya hewa inabadilika, tunaenda kwenye msimu mwingine, kwa sababu ni maumbile, miili yetu ni maumbile na yenyewe pia inatembea pamoja na maumbile. Jina barikiwe. Kwa hiyo nikawa nahisi namna hiyo. Jana ibada ya Jumatano, ibada ya Jumamosi hapa ya maombi, kuja hapa nikiwa nimekaa tu pale ndio maana nasema huyu ndugu wa ajabu sana kwangu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nikajikokota tu kutoka kule ndani nikisema ngoja nisogee kidogo, wakati waendelea kuimba nitakuwepo. Basi wakati nilipofika wakaendelea kuimba kidogo nyimbo kadhaa hapo, kaimbisha wimbo mmoja unaitwa Nitaiacha dunia hii. Basi wakati alipokuwa anaimba, jina barikiwe. Unajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Unapoingia kwenye hili jambo, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Inategemeana tu umekuja na shauku gani na moyo wako unataka nini. Kwa wakati niko pale nilikuwa kidogo nimegandamizwa chini sana na adui, niko tu nimekaa namna fulani, nikaa kwenye kona pale. Basi alipoimba ule wimbo nikamsikia Roho wa Mungu akanichukua. Jina Bwana barikiwe. Yaani nilikuwa nikutia mafuta tu kuyaweza kuyakoroga yale maji kidogo, nikajisikia kwamba kuna hali mpya imeingia ndani ya mwili wangu, nikaponywa papo papo. Nilipokuja mahali hapa, jina barikiwe, nikawa ni mzima kabisa, na mpaka sasa hivi ni mzima kabisa. Kiukweli Mungu ni wa ajabu. Jina la barikiwe. Amen. Unajua Roho Mtakatifu yuko hapo tayari wakati wote tu kuweza kuyatifua yale maji. Inategemeana tunahitaji nini. Amen. Tutasoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15 7 mpaka 8. Bwana awabariki sana. Ninawapenda. Amen. Bwana awabariki. Sijui kama mashemasi wamewatangazia watoto hasa tena watoto wa kike wakae na wazazi. Jina barikiwe. Wakae na wazazi na watoto. Namna nzuri ya kuweza kuwadhibiti hao watoto. Watoto ni vizuri kukaa mfumo wa familia. Nadhani nishawahi kuzungumza mahali hapa, sijui kama lilichukuliwa katika uzito. Lakini watoto wakae katika mfumo wa familia. Na ukitaka kudhibiti watoto mashemasi wapangeni watoto ndio wa kwanza huko kwenye kona, wazazi ndio wamalizie huko. Ili mtoto akitaka kutoka kama ni msumbufu, mzazi ndiye atakuwa shemasi namba moja, kwa sababu shemasi unaweza ukachoka. Sasa mfanye mzazi ndiye shemasi namba moja, ili kwamba mtoto atakapokuwa msumbufu sana, shemasi cha kwanza, hata kabla ya kesi ya kufika kwangu, iripoti kwa mzazi, mtoto ana moja mbili tatu, mzazi awe wa kwanza kwanza kumshemasi mtoto. Bwana awabariki sana. Amen. Kuna watoto wengine wanakuja kufanya mchezo tu hapa mbele. Amen. Wanakuja kufanya mchezo mbele, sio sahihi. Amen. Na pia tunapokuwa tunaingia kwenye wakati wa kuabudu ni vizuri sana kumbuka kuwa tunapoabudu kuna watu wanaomba na kuna watu wanaponywa na mapepo yanatoka watu. Amen. Sasa unaweza ukaja hapo ukiwa unaona ni huko mzuri sana, ukatoka hapo uko mbaya sana, kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe umekaa wakati ambapo Roho wa Mungu anapokuwa anaendelea kutembea mahali hapa. Unapoona watu wanaabudu, kama umeshindwa wewe huwezi kuabudu, kaa kwenye kiti chako, inama huko huko, acha wanaoabudu waabudu. Usijaribu kukodolea watu macho. Siku moja utakuja kukutana kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa hiyo jaribu kuwa mwaminifu juu ya jambo hilo. Bwana abariki sana. Eme, unapoabudu au abudu kwa ajili ya mtu, unaabudu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo usije ukatamani kuona fulani anafanya nini, mwache afanye anachofanya.
Sababu naye anamlilia Bwana wake. Na hujui yeye ana shida gani. Inawezekana yako ni kubwa hata kuliko ya kwake yeye, lakini wao wakaona kuwa ubaki umshangae yeye. Jina wabarikiwe. Ni vizuri kuutunza uwepo wa Mungu unapokuwa kanisani mwa Mungu. Ni vizuri tuutunze uweponi mwa Mungu na tuutunze uwepo wa Mungu mahali hapa. Amen. Tunatamani kumwona huyo huo akiwa anaendelea mahali hapa. Amen. Kuna mabinti wengine inawezekana kwa kutokufunzwa au kufundishwa, na wakati mwingine inategemeana pia na familia zetu, inawezekana pia na makanisa yetu tuliyotoka, huwezi jua. Jina barikiwe. Binti watu wanaendelea kuabudu, anakodolea watu macho. Binti mtu mzima kabisa unayemwona huyo ana ufahamu kamilifu. Mashemasi, fanyeni kazi yenu. Ukishindwa mimi naweza kufanya hiyo kazi. Bwana awabariki sana. Mtoe nje, jaribu kuzungumza naye, kama hawezi kukaa ndani akae nje. Watu waendelee kuabudu wanaoabudu, waendelee kusifu wanaosifu, wenye kuomba waombe. Ujui mimi ninaliaje wakati napokuwa namlilia Bwana wangu. Inawezekana anatoa makamasi, inawezekana naweza nikawa nabadilika kuwa kama lichura. Sasa wewe kama unakodoa macho unamkodolea nani? Haipaswi kuwa hivyo kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Haipaswi kuwa hivyo kanisani. Unapaswa ufahamu jambo hilo. Ukiona kuwa uwezi kabisa wewe, inama kwenye kiti chako, omba hapo hapo ulipo, lakini sio kukodolea watu macho. Hapana. Amen. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Roho Mtakatifu anajua ukikaa kwenye kiti chako hicho hakuna mtu atakugusa wala atakudondokea. Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno. Nimeona haya matukio kwa macho yangu hivi. Hata mtu akiparogonya akienda huko hata kudondokea, utakaa hapo hapo na kudondokea sehemu nyingine. Kwa hiyo usijaribu kutuhisisha hapa kwamba yawezekana nikikaa hapa mtu fulani atakuja nidondokea. Hakuna atakaye kudondokea, una mapepo wewe mwenyewe. Sababu nimeyaona hayo matukio wazi mbele ya macho yangu. Hakuna hata siku moja Roho Mtakatifu utamwona kama anatenda, anajua anachokitenda. Hata akimchukua mtu akimgaragaza hapa aje kupiga wewe mateke, hapana. Kwa hiyo usivuruge utaratibu wa ibada. Jina barikiwe. Bwana abariki sana. Mnampenda? Amen. Tutunzeni wapo wake wake mashemasi. Kweli mashemasi pia. Sababu ukiwa mke wa shemasi wewe pia uko hudumani. Angalieni, kuna watu wengine kwa sababu vile ambavyo Roho wa Mungu anamgusa mtu na mtu ni tofauti. Kuna watu wengine ni wagumu sana kuguswa, kuna watu wengine ni wepesi sana kuguswa. Unaweza akaguswa tu tayari ameshadondoka. Wake wa mashemasi ni wajibu wenu huo. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza wake wa mashemasi, sio mke wa mtu mwingine yote, ni mke wa shemasi. Unapaswa kufanya hiyo kazi. Hiyo ni kazi yako kumsaidia huyo mtu, sababu kuna mtu mwingine anaweza akadondoka. Sasa wewe mke wa shemasi huko hapo, wewe ndio wa kwanza kudaka. Jina la Bwana libarikiwe. Nilishawahi kumwona Dada Tony anaifanya hiyo kazi vizuri sana. Jifunzeni hata kwake kama muijui. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo inapaswa ifanye hivyo. Wewe unapaswa uwe ni mgumu sana, yawezekana kama vile humtaki Bwana, lakini Bwana anakuhudumia. Sababu inabidi muda wote inabidi uwe macho. Unapokuwa na watu wameingia kwenye uwepo, inabidi uwe tayari wakati wowote ule. Wakati unaabudu, wakati huo ukiwa pia umejiachia, unajua kabisa kwamba wakati wowote nitahitajika kazini. Kwa hiyo usije na wewe ukaabudu na ukasahau moja kwa moja. Hapana. Wewe uko ofisini. Jina libarikiwe. Bwana awabariki. Amen. Mungu awabariki sana. Mnanipenda? Amen. Mnisamehe. Bwana awabariki. Amen. Tutasoma Yohana Mtakatifu 10, Yohana Mtakatifu mlango wa 15 kama nilivyosema. Amen. Yesu anasema hatujaomba. Amen. Roho wa Mungu ni mwaminifu sana. Amen. Bwana awabariki. Nilitaka tayari nianze kusoma nikasikia ah. Amen. Bwana Yesu awabariki. Amen. Tuombe mbele ya mwandishi na wa hili neno ili atusaidie. Amen. Mpenzi mtakatifu, Baba wa milele, uishie mahala pa enzi, tunakushukuru mno kwa ajili ya ufunuo huu mkuu wa saa hii Bwana, kujua kuwa wewe umejifunua ndani ya mioyo yetu na unakaa ndani yetu Bwana. Wakati fulani tuliwahi kujua kwamba unakaa juu sana, unakaa chini sana, lakini saa hii, majira haya, wakati wa mwisho, ulituambia kutakuwepo nuru Bwana, na nuru huja kuangaza kwenye wakati wa giza. Umerudi, umeweza kutujulisha ufunuo huu mkuu wa kiungu kwamba wewe unakaa ndani yetu Bwana. Baba, asubuhi hii tunakuomba Bwana Yesu Kristo, kunaweza kuwepo mahitaji ndani ya hili jengo, wagonjwa, kuna watu wengine ni wahitaji wa roho, Kuna watu wengine ni wahitaji wa kifedha. Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambaye mara zote ni mwenye fadhili kwa watoto wako Bwana. Ninaomba fadhili zako ambazo hazipungui, zinazodumu milele, zikamruzukia kila mmoja sawasawa na haja na kiu ya moyo wake Bwana. Bariki kila aliyeingia ndani ya hili jengo Bwana. Ninakuomba usitupungukie wakati malaika wako atakapotembea ndani ya huu mji. Baba, ninaomba ya kwamba utalibariki hili neno Bwana. Unapokuwa unapita miji mingine, pita na huu mji pia Bwana. Unapokuwa unapita moyo wa ndugu, pita moyo wa ndugu pia Bwana. Bariki andiko hili tunapoenda kulisoma, likamaanishe kila hasa ulichokusudia. Ninaomba ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki. Amen. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaweza kuketi. Amen. Bwana awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Tunahesabu kuwa ni neema, na kila wakati hesabu kuwa ni neema kuwa nyumbani mwa Bwana. Amen. Na wakati ambapo ulimwengu tunaona ya kwamba unaelekea mwishoni kabisa. Tunajua kabisa kwamba hapa tuko mwishoni, muda wowote na wakati wowote jambo lolote linaweza kutendeka. Tunahitaji kufahamu. Jina libarikiwe. Tunahitaji kufahamu na tunahitaji pia kuwa na imani ya kuweza kuondoka mahali hapa. Hiyo ni shauku ya kila mmoja, ni shauku yangu mimi na ninajua ni shauku yenu pia. Amen. Lakini tunashukuru ya kwamba sisi sio watu ambao hatuna tumaini, sisi tunalo tumaini, sababu sisi sio watoto wa gizani, sisi watoto wa nuruni, ndivyo Paulo alivyotuambia. Kwa hiyo tunafahamu juu ya hizi habari. Kuna watu inawezekana wasifahamu kuja kwake, lakini sisi tunapaswa kufahamu namna ya kuja kwake, kwa sababu sisi ni watoto wa nuru. Kuna watu hawatafahamu, ila sisi tunapaswa kufahamu, sababu sisi tunaenda nyumbani. Kuna watu ambao huko sio kwao, ila sisi kule ni nyumbani kwetu. Kwa sababu ni nyumbani kwetu, tunapaswa kufahamu pia kwamba tunakaribia kwenda nyumbani. Kwa hiyo tunapaswa tufahamu kwamba tumefika majira yapi ya kuondoka au bado tuna muda mrefu sana. Na tutajua mambo haya kwa kusoma vitabu, jina barikiwe, na kwa Roho wa Mungu ambaye amewekwa katika wakati huu wa jioni. Tunaposoma vitabu kama vile ambavyo ilivyokuwa, amen, mara zote kama vile ambavyo alikuwa anasoma gombo la majuma 70 au Daniel alikuwa anasoma magombo ya kina Yeremia, ndipo alipojua wakati ambao alikuwa ameandikiwa kuwepo kule kwenye nchi ya ugeni, ndipo akajua hata juma lilokuwa limebakia moja. Alikuwa anatambua, jina barikiwe, kwa sababu yeye alikuwa ni Mwebrania, alikuwa anajua, jina barikiwe. Alidumu sana kusoma yale magombo ya Yeremia kwa sababu alijua ndani ya magombo ya Yeremia kuna kitu cha tofauti. Hakudumu sana kusikiliza hadithi, hapana. Alidumu sana kusoma magombo ya Yeremia. Ndani ya hayo magombo kulikuwa na kitu. Hayo magombo ndiyo yaliyomfunulia Danieli kujua, jina barikiwe, majira na wakati uliokuwa umesalia. Nasi tunamshukuru, tunaye Yeremia wetu sahihi leo. Amen. Tunaye Yeremia wetu sahihi leo ambaye tunajua ametuachia magombo mahali hapa. Hayo magombo tunapaswa kuyasoma asubuhi na jioni. Kupitia kusoma hayo magombo tunafahamu ya kwamba tuko karibu au tuko mbali. Lakini kupitia kusoma haya magombo, tunabarikiwe, tunaona saa yetu imekaribia sana, kwamba hatuna muda wa kukaa mahali hapa, saa iko karibu, jina barikiwe. Hatuna budi kuja jukwani na hatuna budi kuinuka, jina barikiwe, kama watoto ambao wako tayari kwenda nyumbani. Amen. Nimesoma hili andiko, amen. Nilizungumza jana kitu kidogo tu mahali hapa, amen. Nadhani nilikuwa na somo langu la ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba, amen. Bwana Yesu awabariki sana. Na tukaenda Jumapili tukafikia mahala pazuri, tukafahamu ile siri alikuwa ni Yusufu. Haleluya, amen. Lakini Yusufu alikuwa ni mtoto wa ajabu, maana Yusufu alikuwa ni mtoto aliyekataliwa.
Ni mtoto aliyekataliwa ndani ya familia, aliyekataliwa kwa ndugu zake, aliyekataliwa kwa maneno yake, aliyekataliwa kwa ujumbe wake. Ndio sifa alizokuwa nazo Yusufu. Lakini Yusufu alikuwa aliyekataliwa kwa ndugu zake, lakini Yusufu alikuwa aliyechaguliwa mbele za Mungu. Nami nashukuru kuwa kuna watu tena katika majira ya jioni waliokataliwa, inawezekana ndani ya familia au ndani ya makanisa yao, lakini waliochaguliwa mbele za Mungu. Hiyo ndiyo pia ilikuwa tabia ya Daudi. Nami nashukuru ninao Daudi mchana wa leo, asubuhi ya leo, waliokataliwa na makanisa, kataliwa na familia, lakini waliochaguliwa na Mungu. Nafurahi kuwa mimi miongoni mwao, watu waliochaguliwa na Mungu, badala ya kuchaguliwa na wingi wa makanisa au kuchaguliwa na maaskofu, lakini ukachaguliwa na Mungu. Yusufu hakupendwa na ndugu zake, lakini alipendwa na Mungu, akapewa vazi lenye rangi saba. Haleluya! Na Yusufu alikuwa ni Mungu kwa ndugu zake. Yusufu alikuwa ni ghala la chakula kwa ndugu zake. Nanyi ni ghala la chakula kwa hii dunia. Ninyi ndio Yusufu wa hii dunia. Haleluya! Na ngurumo saba ndilo ghala la chakula. Amen. Na ngurumo saba ina rangi saba za nyakati saba za kanisa. Na huyu malaika wa Ufunuo 10 aliposhuka, alishuka na upinde wa mvua wenye rangi saba. Yusufu aliyekataliwa, lakini alikuwa na vazi maalum, alikuwa na uhai kwa ajili ya ndugu zake, alikuwa na uponyaji, alikuwa na chakula, alikuwa na mkate wa uzima. Yusufu huyo aliyekataliwa na ndugu zake. Haleluya! Tunafurahi ya kwamba tumetokea chini ya muhuri wa saba, nasi ndio tuliokuwa tumekataliwa, sisi ndio tuliosukumwa na madhehebu, lakini sisi ndio tuliopendwa na Bwana, sisi ndio tuliochaguliwa, waliokataliwa lakini waliochaguliwa na Mungu. Haleluya! Ungependwa na wanadamu ni jambo zuri sana. Amen. Inawezekana ungekusaidia kitu fulani, lakini hivyo vitu vyote vinaangamia. Ni zaidi ya kupendwa na Mungu. Haleluya! Kwa hiyo bora ukataliwe na ulimwengu huu, lakini upendwe na Baba mwenye rangi saba au mwenye vazi ya rangi saba. Haleluya! Amen. Daudi alichukiwa na ndugu zake. Amen. Na walimchukulia kawaida sana. Haleluya. Walimchukulia kawaida, walimwona Daudi hawezi kuwa mchungaji. Daudi hawezi kuwa mpiganaji. Kama ndugu zake walivyokuwa wapiganaji wakali, walimwona hana ngao za kuweza kupigana. Amen. Haleluya. Lakini Daudi alikuwa na ujuzi wa Baba. Haleluya. Nami nafurahi ya kwamba ninyi mna ujuzi wa Baba, na ujuzi wa Baba ni Roho Mtakatifu. Huyu akiwa ndani yenu zaidi ya ujuzi wa wanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafurahi ya kwamba tumemjua Yusufu. Amen. Tunafurahi ya kwamba tumemjua Yusufu aliyekataliwa. Amen. Aliyejaribu kufichwa wala hata asijulikane. Hakuna kitu chochote kitakachoficha ukweli. Ukweli lazima ufike mahala ufunuliwe. Mtatengeneza mashauri na madaraja, lakini itafika wakati ukweli lazima ufunuliwe. Na Yusufu ndiye aliyekuwa kweli, nasi ndio wana wa kweli. Haleluya! Hata kama tungefukiwa kwenye mashimo, ingefika majira na wakati lazima murudi wana wa kweli. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninaamini ya kwamba tulipata picha. Amen. Tulipata picha ya kujua kwamba sisi ni wakina nani. Haleluya. Amen. Na tunajua pia ya kwamba sisi tofauti yetu, amen, na mihuri mingine yote na ile siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba tunafahamu. Amen. Na siri iliyokuwa chini ya muhuri wa saba ndiyo ilikuwa imekataliwa, ndiyo isiyopendwa, lakini ndiyo Yusufu, ndiyo yenye chakula, ndiyo yenye ghala, ndiyo yenye uhai, ndiyo yenye imani ya kunyakuliwa, hiyo iliyokuwa imefichwa chini ya muhuri wa saba, na ndiyo iliyopewa vazi la rangi saba. Amen. Haleluya. Amen. Sasa jana nikawa nimezungumza kitu hapa. Amen. Nilizungumza habari ya Bwana Yesu Kristo. Amen.
Zungumza habari ya Bwana Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa duniani anafanya huduma yake. Haleluya. Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida. Nilizungumza hapa jana jioni. Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Yesu alikuwa ni mtu kama mimi na wewe. 100% Yesu alikuwa ni mwanadamu. 100% kabisa. Yesu alikuwa analia kama ambavyo unaweza kulia mimi na wewe. Yesu alikuwa anahisi njaa kama unavyoweza kuhisi njaa mimi na wewe. Yesu alikuwa wakati mwingine anatamani yeye angekuwa na watoto kama ambavyo unatamani kuwa na watoto mimi na wewe. Yesu huyo ni Yesu mwanadamu. Lakini Yesu alikuwa na sura nyingine ya pili. Haleluya. Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Amen. Hilo ndilo linalomfanya Yesu anakuwa wa ajabu. Na ndilo linalotufanya sisi wenyewe tunakuwa ni wa ajabu. Haleluya. Kwa sababu kama sisi ni watoto wa Mungu, 100% ni wanadamu na 100% ni miungu. Haleluya. Na Yesu alikuwa na imani. Amen. Nilizungumza jioni hapo. Yesu alikuwa na imani. Sasa kuna kuwa na imani na kuwa na imani kamilifu. Au kuna kuwa na imani katika Mungu. Amen. Alafu kuna kuwa na imani kamilifu. Sasa Yesu alikuwa na imani kamilifu. Yesu alikuwa na imani kamilifu. Amen. Juu ya kile yeye alicho. Yesu alikuwa anajitambua yeye ni nani. Haleluya. Ndio maana Yesu alikuwa haangalii hali za mambo, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa muumbaji wa hali za mambo. Haleluya. Yesu alikuwa aendeshwi na mambo yanayoendelea nje, ila yeye ndiye aliyekuwa anaendesha mambo yanayoendelea nje. Hauishi kwa yale yaliyoko nje, unaishi kwa kile ulicho ndani. Haleluya. Amen. Hauishi kwa yale yanayokuja nje, unaishi kwa yale unayotoa ndani. Yale unayotoa ndani ndio hicho wewe. Maana kile ambacho unahofia ndicho unachoenda kuwa. Kile unachoona ndicho unakuwa. Kwa hiyo wewe unaishi kwa kile ambacho unatoa ndani, sio kwa kile kinachokuja. Ndio maana hatuogopi dhoruba, hatuogopi shida, sababu hizo shida zote ni wewe unayeziumba. Shida haziwezi kukutisha wewe. Shida zinapokuona wewe zinatikisika, sababu wewe ni zaidi ya shida. Yesu hakuwahi kuendesha huduma yake akiwa anaogopa nini kinachokuja. Amen. Kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mtawala wa kila kitu. Alikuwa na imani juu ya kile alicho, juu ya kile maandiko yamesema kumuhusu. Haleluya! Juu ya kile maandiko yamesema kumuhusu. Maandiko yalishamwambia yeye ni Mungu, yeye ni Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Yesu alipozaliwa tu hakuhitaji mtu amfundishe juu ya jambo hilo, yeye alijua ni nani, na hiyo ndio ilimfanya kufanya miujiza yote aliyoifanya. Haleluya! Mara nyingi sana napigia kelele hapa juu ya kujitambua. Amen. Ndipo utajua uthamani na ukubwa wa wewe kujijua ni nani. Haleluya. Kama ujijui wewe ni nani, hakuna chochote unaweza kufanya mpaka kwanza ujitambue wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, ndipo inakuwa ni njia ya wewe kuweza kufungua milango yote. Haleluya. Amen. Napenda tamsoma nabii hapa. Amen. Tamsikia nabii anachosema. Jana nadhani sikusoma nukuu jana. Amen. Jana nilizungumza tu kama sikosei. Amen. Mnaweza kuketi kidogo au tumsikie nabii anasemaje. Amen. Bwana awabariki sana. Amen. Nasoma kwenye kitabu hiki. Kitabu nilisema jana, kitabu niwahi kukisoma zamani sana, Alafu nikawa nimekipoteza kwenye faili za kichwa changu. Ila nikawa nakumbuka kuwa kuna kitabu niliwahi kukisoma. Ilikuwa ni kitabu cha ajabu sana. Amen.
Amen.
Kinaitwa Imani Kamilifu cha mwaka 63. Tarehe 2 mwezi wa 8. Sasa msikize nabii anasema hivi. Yesu alikuwa na imani kamilifu.
Amina.
Yeye alikuwa nayo. Amen. Maana Yesu alijua yeye mwenyewe ndiye imani. Yaani kwa kuanzia Yesu mwenyewe alijua yeye mwenyewe ndiye imani. Sio imani aliyokuwa nayo ilikuwa inakuja. Hapana. Kwa kuanzia Yesu alijua kwamba yeye mwenyewe ndiyo imani.
Amina.
Mwanzilishi wa imani ni Bwana Yesu Kristo. Kwa imani ni Yesu Kristo. Na kama imani imerejeshwa, tunasema imani itarejeshwa wakati wa jioni. Wanaorejeshwa sio makaratasi. Imani ni watu ndio wanaorejeshwa. Haleluya. Amen. Sema kutakuwepo nuru wakati wa jioni. Nuru itakuja kurejesha imani. Itarejesha watu. Hao watu ni mimi na wewe. Sisi ndio ile imani. Tunaposema tunashindania imani, hatushindanii imani ya makaratasi. Unajishindania wewe mwenyewe kile ulicho. Haleluya! Kile ulicho, kwamba wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unashindania kile ulicho, unapigania thamani yako, maana wewe sio fedha, wewe sio magari, wewe ni mwana, wewe ni neno. Kwa hiyo imani ni wewe. Kwa Yesu alijua kwa kuanzia yeye mwenyewe ndiye imani. Amen. Kwa kuanzia yeye ndiye imani, ndio maana Yesu alikuwa hawezi kushindwa na jambo lolote lile, kwa sababu imani hutawala mambo yote. Haijalishi iko kwenye makaratasi au iko imevaa mwili, imani inapokuwepo inatawala mambo yote. Nasema nayo ilikuja kwa sababu yeye alikuwa neno. Hiyo imani ilikuja kwa sababu yeye Yesu alikuwa ni neno. Na bibi harusi wakati wa mwisho anayefunuliwa ni neno. Haleluya! Ni neno la Mungu lililonenwa. Kwa hiyo imani inayorejeshwa ni watu. Hiyo misemo ni mizito. Nawe unakuwa neno, mimi na wewe unakuwa neno. Kama wewe unakuwa neno, unakuwa imani. Tunashindania ile imani. Haleluya! Imani iliyoachwa na watakatifu mara moja. Hiyo imani ilikuwa na kina Paulo, ilikuwa ni Petro. Leo sio Petro na Paulo, hiyo imani mimi na wewe. Hiyo imani watu wanaoishi, watu wanaotembea, sio makaratasi, ni maneno ya watu yanayoishi au ni watu wanaoishi. Haleluya! Imani hii haiwezi kutawala imani ya kwenye tableti na imani ya kwenye Biblia haiwezi kutawala hali za mambo, ila imani mtu, imani iliyovaa mwili, imani neno lililodhihirishwa, hiyo ndiyo inatawala hali za mambo. Haleluya! Lijalo na lije, imani hiyo inatawala, kwa sababu imani ni kubwa zaidi ya chochote kile. Haleluya! Nawe unakuwa neno, mimi na wewe unakuwa neno unapopokea neno. Amen. Nabii alikuwa anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Yesu ambaye ni imani, yeye akakaa ndani yetu nasi tukakaa ndani yake, tunafanyika kimoja. Amen. Maneno yangu ambayo hili neno, nabii anaonyesha hili neno, amen, likikaa ndani yenu. Sasa hili neno likikaa ndani yenu, hili neno lililovaa mwili likikaa ndani yenu, nyinyi na mimi tunakuwa mmoja, hatui tena wawili. Ndio maana Petro na Yesu alikuwa ni mmoja, sababu Yesu alikaa ndani ya Petro, ikawa ni mmoja, hawakuwa tena wawili. Ulikuwa ukimuona Petro unamuona Yesu. Ukiniona mimi nimekuona wewe. Yesu akasema ukiniona mimi umemuona Baba, kwa sababu Baba alikuwa ndani ya Yesu. Amen.
Na unakuwa neno, unakuwa neno unapopokea neno. Mkikaa ndani yangu, amen, na maneno yangu yakae ndani yenu, maneno yangu, amen, ambayo hili neno lilikaa ndani yenu, basi ombeni mtakalo, amen, nanyi mtapewa. Mwaona, mkiuambia mlima huu ondoka, asema msiwe na shaka, bali muamini katika yale mmesema, sio katika yale Yesu amesema, katika yale umesema, maana wewe ndiyo imani, basi huo mlima utaondoka. Ukiuambia mlima wote ng'oka, utang'oka. Haleluya! Hiyo haihitaji mhubiri, hajasema mhubiri. Amen. Maana mara nyingi sifa zinarudishiwa wahubiri, hajasema mhubiri, amesema mwamini yoyote yule, neno lake likikaa ndani yake, amen, na ukakaa ndani yake, sema juu ya mlima wowote ule utang'oka. Usije ukasingizia mhubiri. Amen. Anasema mtakalo, ombeni mtakalo, nanyi mtapewa. Mnaona, mkiwaambia mlima huu ondoka, na msiwe na shaka, amen, bali muamini katika yale mmesema, basi mtapokea mlichosema. Muombapo aminini, mtapokea mlichouliza, mtakuwa nacho. Na anasema mtapewa. Wakati mahali hamna kitu kitakachokibadilisha. Habari ya wakati, majira, muda hautabadilisha jambo hilo. Alimradi umeamini kutoka moyoni, haliwezi kubadilisha jambo hilo, lazima litendeke. Haleluya, amen. Imani haishi kwenye majira au kwenye saa. Amen. Maana kuna mtu anaomba, anaangalia, anasema nimeomba asubuhi niponywe, sijaponywa mpaka sasa hivi. Mungu haishi kwenye saa. Mungu haishi kwenye saa 1 mpaka saa 12. Unapoomba umeomba kwenye kiwango cha umilele. Kwenye kiwango cha umilele hakuna majira, hakuna nyakati. Kwa hiyo wewe unapoliakilisha kwenye kiwango cha umilele, liache hapo, amini ya kwamba limetendeka. Acha kusumbuka na kiwango cha wakati. Hiki ni kiwango kidogo sana tunachoishi. Kuna kiwango cha kibinguni. Yesu hakuishi kwenye kiwango hiki cha saa. Kila alipokuwa anazungumza jambo, hazungumzi kwenye lugha ya saa hii, anazungumza kwenye lugha ya mbinguni, ambayo lugha ya mbinguni haina muda, ni umilele. Amen. Ndio maana alipokuwa akisema jambo yeye anasahau, kwa sababu katika kwenye kiwango cha umilele limetendeka tayari. It's already done. Na yeye anaendelea kuishi kawaida kwa sababu anajua limeshatendeka. Ndio maana siku ambayo Yesu aliulaani mti, Yesu hakwenda tena kuchungulia, je, umekauka au hujakauka? Alijua kwenye kiwango chake tayari mti umekauka. Na Yesu alikuwa anauona kwamba mti umekauka. Oh, haleluya! Ninapoongea unyakuo hapa ni kiwango kingine. Haleluya! Ndio maana kwa sababu unaishi kwenye saa utasema mbona hujatokea jana? Mbona hujatokea mwezi jana? Mbona hukutokea 2005? Amen. Kwa sababu unaishi kwenye saa. Haleluya! Lakini Yesu alipoulaani ule mti hakugeuka kuangalia saa, kwa sababu aliulaani kwenye majira mengine, kwenye kiwango cha umilele. Ila wanafunzi walikuwa wanaishi kwenye kiwango cha dunia, ndio waliokuwa wanafuatilia majira na ndio waliokuwa wa kwanza kumkumbusha Mwalimu, ule mti uliouambia jana tayari. Yesu hakuwa na muda. Yaani hiyo tayari waliokuja kurudia kwa Yesu ilishakuwa tayari. Maana Yesu akisema kwenye kiwango cha umilele tayari limetendeka. Hata kama ulioni kwa macho limetendeka tayari. Haleluya. Amen. Anasema wakati ambao tunaishi mahali. Amen. Anasema kwa eneo hili, Kweli itaweza kutendeka? Yesu akizungumza, amen, maneno yake hayaangalii mahali wala hayaangalii hali wala muda, kwa sababu wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu, upaswi kuishi kwenye kiwango cha wakati. Ishi kwenye kiwango cha umilele. Hatuishi kwenye hizi saa za Warumi, tunaishi kwenye saa ya kibinguni. Sisi hatuko hapa, sisi tuko mahala pengine. Haleluya. Nasema tena, nasema ehe. Hamna kitu kitakacho kibadilisha. Amen. Unajua kimetendeka tayari, imekwisha tayari. Sasa tazama, sasa naye akatuambia mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu. Yohana Mtakatifu, hapa unaweza kuomba utakacho kitatendwa. Basi tambua mahala pako katika maandiko. Amen. Amen. Hicho ndicho ujumbe wa saa hii umekuja kufanya. Haleluya. Yesu alipozaliwa tu hakuwahi kuhubiriwa. Amen. Yesu alitambua mahala pake katika maandiko kwamba yeye ni nani. Hilo lilitosha kumfanya Yesu afanye miujiza aliyotenda. Haikuwa habari ya Roho Mtakatifu. Amen. Ilikuwa ni habari ya Yesu kutambua mahala pake. Unapojitambua mahala pako, jina barikiwe. Nilishazungumza mahali hapa, hata sio wewe utaomba. Mapepo yenyewe ndiyo yatakayokimbia. Yesu hakuomba wakati alipokuwa anapita kando kando ya bahari, yule jamaa akiwa ameketi pale na majini yake na mapepo. Yesu hakuwahi kuomba jambo hilo, ila Yesu alikuwa anajua mahala pake, alikuwa anajua ofisi yake. Ndugu dada, ukishatambua mahala pako, haleluya, kila unapokanyaga unafahamu ya kwamba mambo yatatendeka, kwa sababu unajua nafasi yako. Yesu hakuomba ombi hata moja. Amen. Wakati alipokuwa anapita hiyo kando kando, hakuomba ombi hata moja. Alikuwa anafanya kama mtembezi. Kitendo cha kutembea tu, mapepo yakauhisi uwepo wake kwamba tayari ameingia. Yesu alikuwa haogopi kuwa mauti inakuja. Haleluya. Kwa sababu gani? Yesu anajua tayari mahala pake katika neno, yeye hana sehemu ya kufa. Haleluya. Yesu usingemsikia anahubiri habari ya kufa, kwa sababu anajua maandiko hayo sio mahala pake. Haleluya. Yesu alikuwa anajua ameandikiwa kufufuka. Ndiyo maana unaona alipokuwa akijaribu kubishana na Mafarisayo anawaambia, mnataka kujaribu, yaani nyie mnazungumzia habari ya kufa. Kufa ndio mnakohubiri. Mimi habari ya kufa ninayofahamu mimi, libomoeni hili hekalu, haleluya, na baada ya siku 3 nitalijenga tena. Ndio ninachojua juu ya habari hizo. Haleluya. Hatuna habari ya ujumbe mwingine zaidi ya ujumbe wa kunyakuliwa. Hapo ndipo mahala petu mara. Hatuna kwenye maandiko mahala petu pa kufa sisi. Kama unaamini kuwa tunaishi majira ya jioni na wakati wa jioni, na wakati wa jioni kutakuwepo nuru, na atatuma malaika, na malaika amekuja, na tutajua baada ya wakati wa jioni siri zote zitafunuliwa. Hatuna mahala pa kufa, tuna mahala pa kunyakuliwa. Hiyo ndio mahala pa katika Kristo Yesu. Haleluya. Unapaswa ushikilie hiyo ahadi na uitambue. Lijalo na lije, hakuna kitu kitakuogopesha. Haleluya. Unaogopa kwa sababu hujajua mahala pako. Yesu hakuwahi kuwa na hofu juu ya maskari wa Kirumi. Alijua ya kwamba mkilibomoa hekalu hili, Baada ya siku 3 nitalijenga. Yesu hakuwahi kufanya huduma yake, amen, akiwa anahofia ya kwamba muda wote, saa yote ile hawa watu wataniua au watanikamata. Yesu hakuwa na muda huo. Ukishatambua mahala pako, amen, wewe sio mtu wa kukaa kila wakati unawaza yawezekana nitakufa, yawezekana familia yangu itapatwa na hili. Tambua mahala pako katika Kristo. Huwezi waza juu ya habari hizo. Uko ndani ya Kristo, umefichwa chini ya mwamba. Unawezaje kuwaza juu ya mauti ya familia yako au juu ya wewe mwenyewe? Yesu hakuwahi hata kuwa na muda wa kuwafuatilia Mafarisayo. Haleluya! Yesu alijua nimekuja kufanya kazi maalum. Sina muda wa kuhangaika na Mafarisayo, kwa sababu mimi ndiye generator anayeendesha mambo yote. Uwepo wa Yesu kufika tu ndani ya kwenye baada ya kuzaliwa tukule mashariki, tayari ukavuruga hali ya hewa. Yesu ndiye aliyekuwa anaumba hali ya hewa. Kwa Yesu alikuwa hangaiki na mazingira ya nje, maana yeye ndiye mwendeshaji wa mazingira ya nje. Mimi sihangaiki na ya nje, nahangaika na ya ndani. Jishinde ndani kwanza. Haleluya! Ukijishinda kile ulicho, amen, kushinda yaliyoko nje ni rahisi. Ukiwa na hofu, amen, kwamba mauti itakupata, hiyo mauti haiji kutoka nje, mauti iko ndani, unaiumba we mwenyewe. Ila unawezaje kuiua mauti? Unawezaje kuiua au kuifisha ushinde? Kwanza wewe mwenyewe unaishinda ndani, unaikataa kuwa mauti haipo, na wewe hauko ndani ya mauti. Kwa hiyo kwa kuanzia, kwa sababu wewe mwenyewe umejishinda, ndio maana Yesu alijishinda utukufu wake. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kushinda mapepo yote, mapepo ya sifa, mapepo ya umaarufu, aliyashinda yote yote. Kishinde kwanza wewe kile ulicho, kishinde chuki zako, kishinde hasira zako, kishinde ujuaji wako, utashinda hali za mambo zote. Wewe utakuwa ndiye mtawala wa kila kitu. Haleluya! Huwezi kushinda vita ambavyo hujawahi kupigana. Na vita ya kwanza huwa haipigani nje. Vita ya kwanza hupigana ndani. Haleluya. Amen. Vita ya kwanza kabisa unayepigana unapigana ndani. Ndio maana ndugu Branham akamwambia kwamba adui wa kwanza ndiye naye ni William Marrion Branham. Yeye mwenyewe kwanza kujishinda. Kujishinda umaarufu wake, kujishinda ukentaki wake, kujishinda usomi wake, kujishinda fedha zake. Alipojishinda ndipo akaweza kukonka na wengine. Haleluya! Hapo ni tai peke yake ndio anaweza kulipata jambo hilo. Tai peke yake. Amen. Hautapokea kila ambacho hujashinda. Hautakuwa na amani kama hujaweza hiyo amani kuishinda ndani. Sababu ndani yako lazima kwanza kuwe na amani. Amani utaitoa wapi? Amani juu ya neno la Mungu. Unalala juu ya mwamba wa Kristo. Ukishalala hapo unaipata amani. Ukitoka hapo unaweza kushinda mazingira. Sababu sisi hatuishi kwa yale yanayokuja nje. Unaishi kwa kile kinachotoka ndani. Kinachokuendesha wewe sio kinachokuja nje, ni kile kilichoko ndani. Ndio maana Yesu hakuogopa habari ya majira yaje yasije, zoruba ije isije. Yesu alikuwa na shida juu ya habari hiyo, kwa sababu tayari zoruba alikuwa ameshaishinda ndani yake. Haleluya! Matai pekee wataijua. Zoruba tayari alikuwa ameshaishinda ndani yake, ndipo akatokeza kama nuru baada ya kuwa ameishinda zoruba. Utasema zoruba gani? Zoruba ya vita. Amen. Zoruba ya vita, niangamize au nisiangamize, niue au nisiue. Hawa ni watu nimewaumba mimi mwenyewe, alafu wanajaribu kuwa kama mimi. Yani anajaribu, anataka kanyage hasira yake, ilikuwa ni zoruba. Ndio maana Biblia ikaambia kwamba cha kwanza sasa ilikuwa ni giza totoro, mchafuko, ndipo nuru ikaja ikatokeza. Kwanza alishinda yeye mwenyewe zoruba, ndipo akatokeza kama nuru. Shinda zoruba zilizoko ndani ya moyo wako. Haleluya! Nanena mambo ya kimbinguni kwa wale wa kimbinguni. Hofu inayokupata unaiumba wewe mwenyewe.
Wala haiumbwi na mchina aliyoko pembeni yako wala jirani yako. Hapana, unaipata wewe mwenyewe, unaiumba ndani. Ukishaiumba unaitoa na inakuwa. Mauti yanayokupata yanakupata ndani, unakufa ndani, wewe mwenyewe unajiua. Ukishajiua hilo jambo lipo linatokea nje. Hatuishi kwa yale yanayotoka nje. Haleluya! Tunaishi kwa yale yaliyotoka umileleni, ya ndani ndiyo aliyofanya haya mambo yote. Ndio maana Sulemani akamwambia kwamba kila aonacho mtu ndicho alicho.
Amen.
Hilo andiko ni kubwa sana. Amen. Maana hautaweza kuruka kamba ya kile unachojiona. Kile unachojiona ndicho nyumba yako, ndicho rafiki yako, ndicho kanisa lako, ndicho ufunuo wako, ndicho kiwango chako. Ukijiona uendi kwenye unyakuo, huendi. Unyakuo utaanza kuona ndani yako wewe mwenyewe. Ndio maana tukifurahia hapa juu ya habari ya unyakuo, kwa sababu huoni ndani yako. Lazima uone kwanza ndani ya moyo wako, alafu ndipo utaumba nje. Haleluya! Bwana wakangojea sana habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja hivi, Roho Mtakatifu haji hivi. Roho Mtakatifu anatoka hapa, alafu anatokeza nje. Tunamwona vile anavyojiishia kupitia wewe, ndipo tunajua kweli ametokeza, ndiye huyu hapa. Sema kwa matunda yao mtamtambua. Haji kama upepo hivi. Hapana. Zingaombwa.
Amen.
Haleluya. Ila yuko ndani yako. Si Paulo anasema siri hii iliyofichwa tangu vizazi. Haleluya. Na Mungu alipenda aifunue kwenye majira ya wakati wa mwisho, kwenye kizazi cha mwisho, na siri ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Amen. Amen.
Haleluya. Unaamini kutoka moyoni. Amen. Ukiamini aliyosema Paulo, unamwona Kristo anaanza kuinuka ndani yako, anapenda kutokeza nje, anaanzia ndani, anaenda nje.
Hallelujah.
Alianzia Yerusalemu, ndipo akaenda nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata kuja kama mzimu. Amen. Ndiyo maana unapaswa uamini unyakuo kuanzia moyoni mwako na uone ukiwa unanyakuliwa wewe mwenyewe, kwa sababu kila unachoona ndicho kitakachoenda kuwa.
Amen.
Wewe nikwambie, ukiishi wewe unahofia kwamba unalogwa, utalogwa, lazima ulogwe. Na hata asipokuloga jirani, atakuloga mazingaombwe. Yaani mazingaombwe tu yenyewe atakuloga, na utakuwa ni mtu, utakuwa kila wakati unalia tu kama mtu, wow, wameniloga, wow. Kwa sababu gani? Unayo ndani. Mchawi hatoki nje, anatoka ndani. Unajiloga mwenyewe kwanza, ndipo unayaumba nje. Haleluya! Mungu alijiona yeye mwenyewe ndani akiwa ni mtu wa damu na nyama, alafu Mungu akajitoa kutoka kwenye mawazo, akaujumbia mwili, akavaa, akaingia ndani yake. Lazima siku moja utembee juu ya mawazo yako, ndani ya mawazo yako. One day you must walk about that. Haleluya! Ndio maana unaona walokole, amen. Sababu walokole wenyewe injili yao wanapenda fedha, amen. Wanaona fedha. Fedha hawaioni ikija kule, wanaiona hapa kwanza. Wakishaiona hapa ndio inakuwa tamko lao. Na wanaiumba. Ujue ukiri wako, Mungu anauthamini sana ukiri wako. Haleluya. Kwa sababu ndicho walichokiona moyoni mwao, wanaona wokovu ni fedha. Wanapokikiri ni kweli mambo hayo, na ukisha akili yanakuwa. Siku moja anatembelea gari yake. Siku moja anatembelea chochote alicho nacho. Amen. Lakini tofauti yetu sisi, amen. Haleluya. Tunaona unyakuo ndani yetu. Tunaona sumaku za kuondoka kwenye hii dunia. Haleluya. Amen. Tunajua tukitembea barabara za Yerusalemu, kwenye malango 12, kwenye ule mji mtakatifu, tunajiona mahala hapo. Hapo ndipo mahala petu katika Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.